Mbunge wa Maara Kareke Mbiuki anatuhumiwa kwa kutoa matamshi ya chuki dhidi ya waniaji wa ugavana kaunti ya Tharaka Nithi. Mbiuki anadaiwa kumwonya naibu chansela Erastus Njoka alifika katika eneo bunge lake kutafuta kura. Mbiuki hata hivyo, mtazamaji, amekanusha kumtaja yeyote alipokuwa akizungumza. Mtazamaji, ni taarifa ambayo Gatete Njoroge ameizamia, lakini baada ya muda usiokuwa mrefu na mnaarifiwa kwamba tuko hivi sasa tuko naye Gatete Njoroge. Gatete, tujuze ni yapi yanayoendelea katika eneo hilo?
Naam, Lulu, vile ambavyo tumesema tuko katika afisi za Tume ya Uwiano na Maridhiano ambapo hivi sasa mbunge wa Maara Kareke Mbiuki yuko mle ndani anahojiwa na makachero wa tume hii na matamshi aliyoyatoa dhidi ya mmoja wa waniaji wa kiti cha ugavana Profesa Erastus Njoka akimtishia maisha yake. Lakini kwa sasa tunaelewa kwamba mbunge huyu alifika hapa mwendo wa saa 4 asubuhi akiandamana na wakili wake na kisha wakapishwa mle ndani. Kwa sasa kile ambacho kinaendelea ni kwamba makachero wa ile tume ya uwiano na maridhiano NCIC wanamhoji mbunge huyo kuhusiana na matamshi haya. Huyu si mbunge wa kwanza kufika mbele ya tume hii kuhusiana tu na matamshi haya ambayo tumeweza kuyashuhudia wakati huu ambapo taifa linaelekea katika uchaguzi mkuu wa Agosti tarehe 9, na tume hii imesema kuwa itahakikisha kuwa wote wanaotoa matamshi ya chuki wamechukuliwa hatua kali za kisheria. Lakini kwa sasa, Lulu, ni kwamba mahojiano bado yanaendelea pale ndani, bado anaendelea kuulizwa maswali, na atakapotoka tutaweza kupata fursa ya kuzungumza naye na pia tukaweza kuzungumza tu na maafisa wa tume hii ili tukaweza kuelewa ni kipi ambacho kimeweza kuendelea mle ndani. Lulu.